Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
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 Ndashaka tuvugane ijambo rivuga ngo aracyakora. Yesu wacu aracyakora.
Mada ya nataka tuzungumuze inasema Mungu angalika anatenda.
Haleluya.
Haleluya.
Aracyakora.
Angalika anatenda Mungu.
Mwami Yesu, ndagushimiye kuri uno mugoroba.
Mungu, asante kwa jioni ya leo.
Ndagushimiye Data mwiza ko washimye ko tuba hano.
Na kushukuru kwa sababu umependa tuwe mahali hapa.
Si uko tubibereye, si uko nari ndabibereye guhagarara muri kino kibanza Mana,
Sio kwa sababu nastahili kusimama kwenye madhabahu hii,
ariko ndarealiza ko ari ubuntu bwawe,
lakini naelewa kwamba ni neema yako, ni upendo wako.
ni urukundo rwawe. Hari benshi bavyifuje kuba muri kino kibanza Mana.
Kuna wengi walikuwa wanatamani kuwa mahali hapa.
Hari benshi bavuze ngo turaza kugenda.
Kuna wengine wamesema tutaenda.
Kumbure hari n'abandi bari baravuze ngo tuzogenda,
Inawezekana kuna wengine wamepangilia muda mrefu eti tutakuwa pale,
ariko bitakunze kuba hano.
lakini hawakuweza kufika mahali hapa.
Turavuga ko ari ubuntu bwawe,
Ndio maana tunasema ni neema yako.
turavuga ko ari imbabazi zawe.
Ndio maana tunasema kwamba ni upendo wako.
Iyo umwana w'umuntu abonye abyutse mu gitondo
Binadamu anapoona naamka asubuhi
akagenda n'amaguru yiwe abiri,
na kutembea kwa miguu yake miwili,
ibyo gushima Imana.
ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hari abaryama ntibavyuke,
Kuna wengi wanapolala hawawezi kuamka.
hari abaryama bakisanga muri reanimation canke muri koma.
Kuna wengine wanalala lakini wanapoamka wanajikuta wako kwenye chumba cha mahututi.
Ariko iyo ubonye uvyutse uri muzima,
Unapoona unaamuka ukiwa hai, ni jambo la kumshukuru Mungu.
gushima Imana. Imana ikakuzana ikagushikana mu ngoro yayo.
Mungu akakuleta na kukufikisha kwenye hekalu lake.
Ijambo ry'Imana riratubwira ngo
Neno la Mungu linasema
Dawidi yaranezerewe igihe bamubwira ngo tuje mu ngoro kwa.
Daudi amefurahia sana walipomwambia twende nyumbani kwa Baba. Tunazungumza mambo ya siasa
Turiko turavuga ibya corona kumbure,
au tunazungumza kuhusu ugonjwa wa corona,
ariko turi mu nzu y'Imana.
lakini tukiwa ndani ya nyumba ya Bwana, tuko ndani ya hekalu la Mungu ili tuhudumiwe, ili tufarijwe,
Turi mu nzu y'Imana ngo tugaburirwe, turi mu nzu y'Imana ngo turemeshwe, turi mu nzu y'Imana ngo tuvuge ubukuru bwayo.
ili tuzungumze ukubwa wa Mungu.
Haleluya.
Amen. Haleluya.
Mwami Yesu nushimwe
Mungu usifiwe
ko wavyemeye ko tuba hano, nushimwe.
kwa sababu umekubali tuwe hapa, usifiwe.
Mana, nsengeye ijambo ryawe ngiye kuvuga muri kano kanya,
Naombea neno hili ninapoenda kuzungumza muda huyo, Roho Mtakatifu ashuke na aniongoze.
reka mpwemu wawe amanuke kandi andongore. Ijambo ryawe rimanukana ubushobozi Data.
Shukuru Mungu tena kuwa mahali hapa.
Ndashimiye n'abarongozi bampaye kano kanya
Nashukuru na viongozi walionichagulia kuwa hapa leo
ko kuba hano kugira ngo nshobore gusangira ijambo nawe.
ili niweze kuzungumza neno la Mungu na nyinyi.
Amen.
Amen.
Nababwiye ni ijambo tuvugana kuri uno mugoroba riravuga ngo Yesu aracyakora.
Nimewaambia neno tutakalozungumza leo linasema Yesu angalika anatenda.
Aracyakora.
Angalika anatenda.
Haleluya.
Haleluya.
Naho vyoba bisa nk'ivyaheze,
Inawezekana kama unaona imeshafika mwisho.
naho vyoba bisa nk'ivyaboze,
Inawezekana unaona imeshaoza.
naho vyoba bisa nk'uko vya atakikivamwo,
Inawezekana hauna tumaini tena.
Yesu wacu aracyakora.
Lakini Yesu wetu angalika anatenda.
Amen.
Amen.
Ndashaka dusome ijambo riri muri Yohana
Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana.
Riri muri Yohana igice cya 11,
Yohana sura ya 11,
umurongo wa 20 gushika kuri 41.
Mstari wa 20
Gushika kuri 41
mpaka 41.
na moja.
Yohana 11
Wa 20
mstari wa 20 mpaka 41.
gushika kuri 41. Reka ufise Bibiliya dusome n'igiswahili.
Tusome. Biblia inasema,
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia, aliondoka upesi, akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhania kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, Je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia.
Haleluya.
amen.
Ku murongo wa nyuma uhereze haravuga
Mstari wa mwisho unaomalizia unasema,
ngo ara donc Jésus
Yesu
ngo aravuga n'ijwi rirenga,
akaongea kwa sauti
ayant dit cela, il cria d'une voix forte,
akasema hivi na kulia kwa sauti kubwa,
Lazare, sors.
Lazaro, amka.
Haleluya.
Haleluya.
Na Lazaro akatoka, donc arasohoka.
Na huyo Lazaro naye akatoka.
Bibiliya iratubwira ngo yaramaze iminsi 4 ari mu mva.
Biblia inasema kwamba alikuwa amemaliza siku 4 ndani ya kaburi.
Icya mbere kimwe, baragiye barabwira Yesu ati ya nshuti yawe ukunda iragwaye.
Cha kwanza ameenda wakamwambia, rafiki yako mpendwa anaumwa.
Yesu abandanya ivyo yarimo.
Yesu akaendelea na shughuli zake zingine.
Mwene data, ubize ndakubwira ikintu kimwe.
Haleluya. Ngoja nikwambie neno moja.
Hari igihe ubwira Yesu ingorane ufise,
Kuna kipindi unamwambia Yesu shida zako, kuna kipindi unalia,
hari igihe urira, hari igihe wicara ukavuga uti Yesu yampevye,
kuna kipindi unakaa unasema Yesu kanisahau.
hari igihe uvuga uti Ni kiki cyakumpebesheje?
Kuna wakati unasema nini imesababishwa ni sababu.
Ariko Yesu ntiyigera aza n'umunsi n'umwe yacerewe.
Lakini Yesu hawezi kuchelewa.
Haleluya.
Haleluya.
Agishika ngo babwiye Marita canke Mariya, baramubwiye bati Yesu ari mu nzira, yumvise kwanza abantu bavuze urwamo,
Alipofika wamesema Yesu yuko njiani, yuko anakuja, kwa sababu amesikia kelele cha watu, naye akatoka upesi ndani ya nyumba.
ngo arasohoka ariruka, bamwiruka ko bari mu kiriyo.
Wakamfuata wenye walikuwa kwenye kilio.
Ngira bibaza bati uyu muntu yabuze umuntu, yabuze musaza we, kumbure kubera agahinda agiye kwiyahura, canke ntibari bazi ikimusohokanye ico ari cyo.
Kwa kumuona anakimbia kutoka nyumbani upesi, wakawa na hofu, wakajifikiria huu mtu amekosa kaka yake, inawezekana anaenda kujiua. Wakamfuata nao, kumbe yeye alikuwa anamfuata Yesu.
Yiruka kwa Yesu, aramubaza ati ikikuzanye aya masaha ni kiki?
Naye wakamuuliza, nini nimekuleta saa hizi?
Ni kiki kikuzanye kuri uno munsi?
Nini nimekuleta leo?
Uyu ni umunsi ugira kane yapfuye,
Kwa sababu hii ni siku ya nne tuna maiti, umekuja kufanya nini?
none uje gukora iki? Nk'uko ushobora kubwira Yesu uti ni igihe kikuzanye ko namaze guperta tu,
Ni kama vile unaweza kumwambia Yesu, nini nimekuleta saa hizi? Kwa sababu nimeshaomba kila kitu, nimeshapoteza kila kitu, hata kazi nimeshafukuzwa.
namaze gutakaza byose, bamaze kunkura mu kazi,
Yesu
yamaze kugwara ntibigikunda, yamaze kuba paralysé ntibigikunda.
ameshaugua sasa hivi yuko kwenye chumba cha mahututi, hawezi kupona mara nyingine.
Ariko Yesu ahashitse,
Lakini Yesu atakapofika pale,
aho ashitse penye nafika
akifika mahali popote,
arakora.
anatenda kazi.
Arashika muhira kwa Lazaro,
Akafika nyumbani kule Lazaro alikuwa anaishi,
arihweza Mariya,
akamwangalia Maria, akamtizama Martha,
arihweza Marita, kubw'urukundo yakunda Lazaro
na upendo alikuwa anampenda Lazaro, na akalia Yesu.
ararira. Wumvirize Abafarisayo ingene bavuze
Usikie sasa Wafarisayo jinsi walivyosema.
bati none iyo burya ujya yahumuye impumyi, kubera ko atakijije uyu mugabo akiri muzima atarapfa, mbega byaramunaniye?
Wakauliza wale Wayahudi, je, huyu mtu ameweza kumuponya kipofu akaona, akampofua? Je, huyu mtu hangemponya naye akaendelea kuishi?
Ni nk'uko ushobora uno munsi ukajya hajya ukadodora ukarondera akazi,
Ni kama vile leo unaweza kwenda mahali ukaomba kazi, ukaenda na sehemu nyingine kuomba kazi, ukaenda hata sehemu nyingine kuomba kazi, lakini ukawa unaona kweli haupate kazi.
ukiruka ahandi ukarondera akazi, ukiruka ahandi ukarondera akazi, ukabona imiryango irugaye, abantu bagatangura kuvuga bati
Na watu wakaanza kuongea,
ariko impamvu ujya muntu abura akazi ni iyahe?
sababu gani nasababisha huyu mtu asipate kazi?
Ujya muntu ko ari umukizwa,
Mbona yeye ni mrokore?
ujya muntu ko ari mu ishengero, ujya muntu ko azinanye n'abantu bakomeye,
Mbona yeye yuko kwenye ni memba wa kanisa? Mbona ule anafahamika sana na watu tena wakubwa?
kubera ko ataronka akazi?
Inawezekanaje yeye asipate kazi?
Ariko Yesu ku gihe ciwe,
Lakini Yesu kwa muda wake,
Yesu wacu ntakangwa na biracitse.
Yesu wetu hatishiwe na imeshakwisha.
Kuko ndibaza yuko
Najifikiria kwamba
iyo ari kuba umuntu akangwa na biracitse,
angekuwa ni mtu ambaye anatishika na imeshakwisha.
igihe yashika kwa Lazaro bakamubwira ati amaze iminsi 4 yarapfuye, arasigaye anuka.
Alipofika kwa Lazaro wakamwambia ameshamaliza siku 4 na hivyo ameshanuka.
Bene data, turabizi iyo umuntu uyu mubiri
Tunajua mwili huyu wetu
turawushariza, tukawusiga,
tunausafisha, tunaupendezesha, tunaupagara,
tukawukorera ibikomeye,
tunaufanyia mambo mengi sana ili ung'are.
ariko ushitse mu ivu
Lakini unapofika kwenye udongo, siku moja tu, siku mbili tu,
umunsi umwe gusa, iminsi 2 gusa, umubiri uragatangura kubora.
mwili unaanza kuoza.
So ndiyumvira ingene igitangaza cyatanguye gukoreka,
Lakini najifikiria jinsi miujiza imeanza kutendeka.
ni gute Lazaro yari mu mva amaze iminsi 4,
Ikaweje Lazaro ameshamaliza siku 4 ndani ya kaburi?
Yesu agashika akamubwira ati Lazaro ndavuze haguruka sohoka.
Yesu akamwambia, anasema simama, ondoka.
Lazaro agahaguruka,
Lazaro akasimama.
Yesu akabwira abantu ati mutekurure,
Yesu akamwambia watu, mfungue, mfungue.
muhamburure. Haleluya.
Haleluya.
Yesu arasohoka. O Lazaro arasohoka.
Lazaro akatoka.
Nta kitamwumvira Yesu.
Hakuna kitu kisichoweza kumsikiliza Mungu.
N'urupfu ruramwumvira.
Hata kifo akiongea kinamtii.
Isi yararekuye,
Ulimwengu umeachilia,
tombo irarekura,
makaburi yakaachilia Lazaro na Lazaro akatoka.
Lazaro arasohoka. Mwene data, ibintu vyitwa ko bishobora kuba vyaboze mu buzima bwawe,
Ndugu yangu, kuna vitu vinaweza kuwa vimeshaoza ndani ya maisha yako,
ibintu vyitwa ko bitagishoboka,
vinakuwa vinaonekana kama haviwezekani.
Yesu arabishobora.
Yesu anaviweza.
Yesu arabishobora.
Yesu anaviweza.
Yesu aracyakora, nta kimunanira.
Yesu angalika anatenda, hakuna neno linalomshinda.
Amagara aradukika,
Maisha yanaweza kawa hafi inatusumbua,
amagara aradukika, la santé,
hafi inaweza katusumbua, mtu akaumwa
umuntu akagwara amaguru, kumva umenga amavi arajegera,
miguu, ukajisikia kwamba magoti kabisa hayako sawa,
urubavu turazi mama Philomene ingene amaze iminsi amerewe,
hata mbavu tumeshasikia jinsi ndugu yetu Filomena jinsi hali yake,
ukumva umubiri ukuremera ukavuga uti Mana, uyu mubiri ni wowe wawumpaye cyangwa se wawumpaye?
mpaka ukasema Mungu wewe ndio ukanipa mwili huyu au sio wewe?
Ariko Yesu wacu ntaco ananiwe.
Lakini Yesu wetu hakuna neno linalomshinda.
Yesu wacu ntaco ananiwe.
Yesu wetu anayaweza yote.
Yesu wacu yirura umubabaro.
Yesu wetu anafariji akaondoa maumivu.
Haleluya.
Amen.
Arashobora kureka umuntu agapfakara,
Anaweza kamwacha mtu akawa mjane,
ariko hakaba hariho ikindi kintu amubikiye.
lakini kukawa kuna kitu kingine anamwekea,
Yesu akirura umutima wiwe.
na Yesu akamfariji baada ya hapo.
Ukabona umuntu atwenga,
Ukaona mtu anacheka, ukajifikiria mtu huyu amegeuka mweu, huyu ameshachanganyikiwa, eti anajifanyisha tu.
ukibaza uti umuntu yasaze, iyi ni depression, uku ni ukwigirisha. Urabizi biri mu bibazo,
Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye shida, watu wakakuona wewe unacheka,
abantu bakabona utwenga bavuga ngo uri urya arigirisha, reka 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 nareke kutubesha.
wanasema huyu kabisa anajisemesha, anatania tu.
Ariko Yesu wacu yirura umubabaro wo mu mutima.
Lakini Yesu wetu anaondoa huzuni ndani ya moyo,
Haleluya. Ntaco ananiwe.
Hakuna linalomshinda.
Yesu wacu araduhaza.
Yesu wetu anatushibisha.
Yesu wacu aradutungisha.
Yesu wetu anatutajirisha.
Abantu, hari abantu bakuraba bakakwibaza ubuzima ubayemo,
Kuna kipindi watu wanakuangalia wakajifikiria jinsi unavyoishi, kwa sababu wao wanaangalia kama binadamu, lakini Yesu wetu akatulisha, akatuvalisha, akatulipia nyumba,
kuko babana nk'abana b'abantu. Haleluya. Ariko Yesu wacu akatugaburira, akatwambika, akaturihira amazu. Yesu wacu tukumva atubumvye.
mpaka tukajisikia kwamba Yesu wetu anatutosha.
Abantu bakubona bakabona wambaye ubwiza bw'Imana.
Watu wanapokuangalia wakakuona unavaa utukufu wa Mungu.
Abantu bakubona bakabona ati yo, ujya muntu araberewe,
Watu wanapokuangalia wakaona unapendeza,
mbega ko ujya muntu asa neza kandi ari mu bibazo.
mbona huyu anafarijika na iko kwenye shida?
Ariko Yesu wacu arafise ingene abigenza,
Lakini Yesu wetu ana jinsi anavyofanya, ana uwezo wa kutenda.
arafise uko abikora. Haleluya.
Haleluya.
Hari igihe tuvuga nka Marita,
Kuna kipindi tunasema kama Martha,
tukabwira Yesu uti yuba hano,
tukasema Yesu ungekuwa hapa, au ungekuwa hapa,
iyo wari kuba hano Mana, ibi bintu ntibyari gukoreka,
siningepitia mambo haya,
ubu bukene sinari kubucamo,
umaskini huyu siningeupitia,
izi ndwara sinari kugwaza gutya.
magonjwa haya hayangekuwa kwangu.
Ariko mwene data, hari ahantu Imana iducisha,
Lakini ndugu yangu, kuna vipindi Yesu anatupitisha, kuna mahali Yesu anatupitisha ili atuinue,
hari ahantu Imana iducisha kugira ngo Imana idukuze, kugira ngo Imana idukuze, itubumbe, itugire abandi bantu,
ili atupandishe na atujenge na atutengeneze kuwa watu wengine,
itugire abantu bakuze mu buryo bw'impwemu. Niko novuga.
tufanye watu wakubwa ndani ya kiroho.
Umuririmbyi umwe yarigeze kuririmba
Mwimbaji mmoja akawahi kuimba
ngo ibigeragezo n'indya z'umukristo.
eti majaribu ni chakula cha Mkristo.
Ibigeragezo biratuma umuntu akura,
Majaribu yanasababisha mtu anakomaa kiroho, inasababisha kukusogezea mbele ya Mungu,
biratuma umuntu yegera Imana, biratuma umatana n'Imana,
inasababisha kukuambatanisha na Mungu.
biratuma uvuga uti Mana, ntayi ndavye inyuma, nkaraba impande, nkaraba hariya, nta bundi bufasha mfise, ni wewe gusa.
Majaribu yanasababisha unapoangalia kulia na kushoto na mbele na nyuma, ukaona kwamba hauna msaada mwingine, ni Mungu tu.
Haleluya.
Amen.
Marita na Mariya barakunda Lazaro cyane.
Martha na Maria walikuwa wanapenda sana Lazaro.
Baramukunda, ari musaza wabo bakunda cyane.
Walikuwa wanampenda kaka yao Lazaro, lakini hawakuweza kumusaidia.
Ariko ntibigeze bamufasha. Mwene data, hariho intambara ucamo uri wenyene.
Ndugu yangu, kuna vipindi vingine unavyoweza kupitia ukiwa peke yako na una wandugu na una marafiki
Ufise inshuti, ufise abagenzi, ufise abakwitwararika,
na una watu wanaokujali,
ariko badashobora hari ikibazo badashobora kugukiza.
lakini ukakutanisha kwamba wewe unapitia shida ambayo wao hawawezi kukusaidia.
Ushobora kurwara indwara nkuko tumaze iminsi tubibona,
Unaweza ukaugua kama vile tunavyoona,
hamwe n'abaganga bonyine badashobora kugukiza.
ikafika kipindi na waganga wenyewe wakawa wanashindwa kukupa matibabu.
Abaganga bavyigiye baminuje bakavuga bati vi kan ingenting.
Madaktari walivyovisomea, lakini wakasema sisi hatuwezi hapa.
Ugaca uvuga uti Yesu aha niwe wenyine.
Ukifika hapo ndo unasema Yesu ni wewe tu.
Bikakwegereza Imana cyane,
Mambo hayo yakakusogeza Mungu,
ukamatana n'Imana,
ukaambatana na Mungu.
ntumatanishwa n'Imana kuko wabuze imbere n'inyuma,
Hauambatane na Mungu kwa sababu umekosa mbele na nyuma,
lakini uravuga uti Imana, ibyo umwana w'umuntu adashoboye ndabizi ko wowe ubishoboye.
Yaani unafika mahali unasema Mungu, najua kwamba yasiyowezekana kwa binadamu kwako yanawezekana.
Haleluya.
Haleluya.
Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Mariko.
Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko, Marko sura ya 10
Marc 10, 46 jusqu'à 52.
mstari wa 46 tutafikisha 52. Marko sura ya 10 mstari wa 46 tutasoma mpaka 52. Tusome.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, Mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, Wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen.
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 Hari umurongo nkunda cyane,
Kuna mstari napenda hapo,
umurongo wo kuri kuva kuri 47
kuanzia 47
gushika kuri 48.
mpaka 48.
Aravuga ngo:
Panasema hivi:
Il a entendu que c'était Jésus de Nazareth.
naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
Il se mit à crier,
alianza kupaza sauti yake
Fils de David, Jésus, aie pitié de moi.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
48 haravuga ngo:
48 panasema hivi:
Plusieurs le reprenaient
na wengi wakamkemea ili anyamaze,
pour le faire taire.
ili anyamaze,
Mais il criait beaucoup plus fort,
lakini alizidi kupaza sauti,
Fils de David,
Mwana wa Daudi ni rehemu.
aie pitié de moi. Bantu b'Imana, reka ndababwire ikintu kimwe.
Watoto wa Mungu, ngoja niwaambie neno moja.
Hari guca mu kibazo
Kuna kipindi unapitia mambo magumu
gushika naho abantu bakubwira bati
mpaka watu wakakwambia
aho wasengeye ivyo bintu niwo bihe.
Ulipoanza kuomba, je, haujachoka?
Ngo abakizwe.
Eti warokore.
Ntimurahura n'abantu bakubwira ngo bakizwe, ngo bakizwe, ngo mufise ukwizera, ngo sinzi uko mwabaye.
Haujakutana na watu wakakwambia eti warokore mnakuwa na imani, sijui jinsi mlivyokuwa.
Haleluya.
Haleluya.
Ariko Bariteremayo
Lakini Bartolomayo hakuchoka.
ntiyigeze ahagarika. Ngo baramubwira ngo ceceka,
Walikuwa wanamwambia nyamaza, nyamaza,
ceceka, ntubona ko uriko uragora umwigisha.
hauone kwamba unamsumbua mwalimu?
Abantu barabona ati Yesu, hari abantu benshi Yesu, donc mu yandi majambo umenga Yesu yari occupé cyane, ntiyari gushobora gutorera inyishu ikibazo cya Bariteremayo.
Watu walikuwa wanamnyamazisha kwa sababu walikuwa wanamuona Yesu ana mambo mengi na hawezi akashughulika na shida ya Bartolomayo.
Bakamucecekesha,
Wakawa wanamnyamazisha, kamwambia nyamaza wewe, nyamaza.
bati numa, numa. Ariko Bariteremayo
Lakini Bartolomayo
ntiyigeze aceceka,
yeye hakuwahi kunyamaza,
ngo ahubwo yabandanije akriya plus fort,
akapaza sauti na zaidi.
ati Mwami Yesu, mwana wa Dawidi,
Haleluya. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu, ni rehemu.
ngirira imbabazi, ngirira imbabazi. Maze Yesu aramwumva. Ndakunda Yesu kuko n'igihe abana b'abantu bakubwira ati ceceka ntibigikunda, Yesu wacu, haleluya, arasohoka
Namupenda Yesu kwa sababu ikifika kipindi watu wao wanakunyamazisha, lakini Yesu akajitokezea, anatenda.
arakura. Ngo araza arabwira Bariteremayo abamucecekesheje. Oh, ndakunda Imana cyane.
Wale walikuwa wanamnyamazisha, anampenda Yesu.
Nibo bamubwiye ngo cyangwa araguhamagaye.
Wakamwambia wao wenyewe, inuka, anakuita.
Abo bakubwira ko bitazokunda,
Wanaokuambia kwamba haiwezekani, wanaokuambia kwamba mambo yamekwisha, au wanakunyamazisha ndani ya shida yako,
abo bakubwira ko vyaheze, abo bagucecekesha mu kibazo, nibo musangira ishimwe. Haleluya.
ndio mtachangia shukrani.
Nibo bagaruka bakavuga bati Imana ya Bariteremayo,
Ndio watarudia wakasema, Mungu wa Bartolomayo anatenda.
Imana ya Bariteremayo irakora. Haleluya.
Haleluya.
Aho abana b'abantu,
Mahali watu watoto wa binadamu,
oh my God,
Mungu wangu,
abantu barashobora kuguca intege,
watu wanaweza kukatisha tamaa,
abantu barashobora kukubwira ati ceceka,
wanaweza wakakwambia nyamaza, lakini ndugu yangu,
ariko mwene data, mbega utaririye Imana yawe,
usipomulilia Mungu wako, usipomuomba Mungu wako.
utambaje Imana yawe. Bariteremayo yaratahuye yuko ntacyo bari kumumarira,
Bartolomayo ameelewa kwamba wao hawezi kupata msaada kutoka kwao, kwa sababu hawakuwa wanaweza kumsaidia,
ntacyo bari bashoboye. Nabone bakurikira Yesu kugira ngo abakorere ibitangaza,
kwa sababu nao walikuwa wanamfuata Yesu ili nao aweze kuwatendea maajabu.
ariko Bariteremayo yaravuze ati aba bantu nabo bariko baranzivya, sinuma gushika mbonye Yesu wanje.
Na Bartolomayo akasema, mimi siwezi kunyamaza mpaka nimuone Yesu wangu ananitendea miujiza.
Haleluya, ankoreye igitangaza. Ngo acumva Yesu akiriko ararengana hano aho hantu,
Aliposikia Yesu yuko anapita mahali pale,
kumbura nibaza ko Bariteremayo yaramaze kumva ibitangaza Yesu akora n'aho atabona, yaramaze kumva.
inawezekana nafikiri Bartolomayo alikuwa ameshasikia mambo maajabu anayoyatenda Yesu,
Maze ngo aravuga ati nimba ari uyu mugabo ariko ararengana,
na akasema, ingawa ni huyu mwanaume Yesu,
uno munsi simusha igitangaza. Haleluya.
leo siwezi kukosa muujiza.
Ndasemerera, nongere nsemerere mpaka anyumvise kandi anyishuye.
Nitapaza sauti yangu, nipige sauti mpaka nisikie na anijibu.
Nibaze ko Bariteremayo yari yaratahuye ibanga,
Nafikiri kwamba Bartolomayo alikuwa ameshajua siri
uhuye na Yesu ibintu birahinduka.
kwamba ukikutana na Yesu mambo yanabadilika.
Haleluya.
Haleluya.
Bene data, hari ahantu mwigeze mumva Yesu yaciye
Ndugu yangu, kuna sehemu mumesikia Yesu amepita na hakutenda miujiza
akareka gukora igitangaza, akareka kugirira imbabazi uwuje amugana,
na hakumsikilia huruma mwenye wowote alikuwa amemfuata?
ngo aho yaca yagenda arakiza?
Na mahali popote alikuwa anapita alikuwa anaenda anaponya.
Aho Yesu aciye arakiza.
Popote alikuwa anapita alikuwa anaponya.
Ndaje kuri uno mugoroba ngo ndakubwire ngo
Nakuja jioni ya leo nikwambie kwamba wanaokunyamazisha wewe, wakakwambia kwamba haiwezekani, wakasema kwamba imesha kuwa mwisho, kwamba tayari hapa,
abagucecekesha, abakubwira ati ntibishoboka, abakubwira ati byarangiye, ntibishoboka, byaheze, ubabwira uti Yesu wanjye aracyakora. Haleluya.
uambie Yesu wangu angalika anatenda.
Yesu wacu arakora, araduha ubuzi atamapisto dutanze,
Yesu wetu anatenda, anatupa kazi bila kutoa chochote,
araduha ubuzi atagiturire dutanze.
anatupa kazi bila kutoa rushwa.
Haleluya.
Haleluya.
Aradukiza tutarinze gutonda ku murongo kwa muganga, nka kumwe ko muri Afurika bakubwira bati tonda nga, tonda nga.
Anatuponya bila kuwa kwenye foreign, kama vile tunavyokuwa kwenye foreign Africa.
Haleluya. Arakora, aracyakora.
Anatenda na angalika anatenda.
Haleluya.
Haleluya.
Reka dusome Mariko
Tusome tena Biblia katika kitabu cha Marko,
4 umurongo wa Marke 4
Marko sura 4,
35 jusqu'à 41.
tuanzie mstari wa 35 mpaka 41.
Turiko turasozera.
Tuko tunakaribia kumaliza. Marko sura 4 mstari wa 35 mpaka 41.
Reka nsome uce bwira uca uraza urasigura.
Tusome.
Haravuga ngo
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sherti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, Nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, Ni nani huyu basi, hata upepo na bahari humtii?
haleluya.
Amen.
Reka ngeze ngaha.
Acha nimalizie hapo.
Ikintu ushaka kuvuga hano, haravuga inkuru
Ninachotaka kusema hapa kuna story.
ikiyaga,
Bahari.
abigishwa bari kumwe na Yesu mu bwato,
Kipindi wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye chombo,
maze ngo Yesu atwarwa n'agatiro arasinzira.
Yesu akaanza kusinzia,
Maze abigishwa baraza, ngo baraza baramubwira ati, baramukoma, baramubwira ati byuka,
na wanafunzi wake wakaja wakamwamsha, wakamwambia, amuka.
mbega ntubabaye ko turiko turapfa,
Je, wewe haujali chochote na tu unataka kuisha?
ubwato buriko buribira,
Chombo kinazama, shida ni nyingi hapa, afu wewe unaanza kusinzia.
ibibazo biraturengeye, nawe uraryamye. Yesu ngo abwira umuyaga ngo ceceka,
Yesu akaambia upepo, nyamaza,
calme-toi.
nyamaza.
Mbega Yesu wacu acecekesha umuyaga,
Je, Yesu wetu anayeweza kuongoza upepo akanyamazisha bahari,
Yesu wacu acecekesha ikiyaga? Yonanirwa gucecekesha volcan ati volcan hagarara?
atashinda kutuza volcan?
Yoreka kukibwira ati hagarara, reka guca mu nzu z'aba bantu?
Ataweza kuisimamisha ili isibomoe nyumba za watu?
Yoreka gukiza bene bacu muri Kongo bariko bashobora kuba bafise ubwoba nk'uko intumwa zari zifise ubwoba mu kiyaga?
Ataweza kuokoa ndugu zetu wako Kongo kama vile watu wanafunzi wake walikuwa na hofu?
Haleluya.
Haleluya.
Arabwira ikiyaga ati ceceka,
Akaambia bahari, nyamaza, nyamaza.
tais-toi. Maze ngo mu kiyaga haza agacere.
Alafu ndani ya bahari kukatokea ukimya.
Mwene data, ushobora kuba uri mu bwato, ubwato urimo ntabwo nzi,
Inawezekana ukawa ndani ya chombo na chombo chenye uko ndani mimi sikielewe.
Ubwato urimo buriko buribira mu kiyaga ntabwuzi.
Na chombo chako chenye unakaa ndani kinaweza kuwa kinaanza kuzama.
Ushobora kuba uri kuribira mu bwato bw'indwara. Haleluya.
Unaweza ukawa unazama ndani ya chombo cha magonjwa.
Ubwato kumbure bw'ubukene,
Unaweza ukawa unazama na chombo ambacho ni chombo cha umaskini.
ubwato bw'ubwoba, wiyumvira uti: "Muhira muri Kongo bimeze gute? Inzu y'iwacu ishobora gutwarwa na volcan, inzu y'iwacu ishobora kumirwa."
Ikawa ni chombo cha hofu ya kwamba nyumba yetu ya Kongo inaweza ikazama.
Ariko Yesu wacu,
Lakini Yesu wetu
Yesu arashobora gucecekesha volcan igahagarara.
ana uwezo wa kunyamazisha volcan ikatulia.
Mbega we yagabuye ikiyaga Gitukura abantu bakarengana,
Aliyepasua njia ndani ya bahari nyekundu watu wakavuka,
agahagarika umuyaga,
akatuliza upepo.
ikintu ananiwe Yesu wacu ni giki?
Je, neno gani linalomshinda Yesu wetu?
Ngo maze ngo ahejeje kuwucecekesha,
Alipomaliza kupoza ule upepo,
ngo aragaruka arababwira ngo:
akawaambia,
"Mbega abantu bo kwizera guke."
nyinyi watu wa imani ndogo.
Nibaza ko impamvu yabibabwiye
Nafikiri amewaambia vile kwa sababu
ni uko yari yabonye ingene ubwoba bagize,
alikuwa ameona hofu ambao walikuwa nayo,
kandi bazi ko bari kumwe n'umwami aganza ikiyaga, aganza ikirere, aganza umuyaga.
na walikuwa wana uhakika kwamba wako pamoja na mfalme ambaye anatawala upepo na bahari.
Bari bamaze kubona ibitangaza Yesu yakoze,
Tayari walikuwa wameshaona miujiza mingi Yesu alikuwa ametenda, lakini
ariko baragize ubwoba, ukwizera kwabo kuranyiganyiga,
wakawa na hofu, imani yao ikatingisika,
baravuga ati: "Turahwereye, turapfuye."
wakasema hivi tunaisha, tunakufa.
Haleluya! Ariko Yesu wacu ashoboye byose.
Haleluya. Yesu wetu anaweza yote.
Reka mvuge verse ya nyuma, sindayisoma ariko reka ndayivuge.
Nataka nizungumze mstari wa mwisho, sitasoma lakini nataka niuzungumzie.
Muri Mariko igice cya 2,
Marko sura ya 2
umurongo wa 11 gushika ku murongo wa 12,
mstari wa 11 mpaka 12 panasema hivi.
haravuga ngo: Yesu akiza umuntu yari paralysé, bamwita gute?
Kiwete.
Ya ni nka kiwete nyene.
Yeah. Yesu alimponya kiwete.
Ngo maze amaze kumukiza,
Alipomponya,
kwanza ingene vyagenze, baramuzanye mu nzu yarimo Yesu, basanga abantu bamukikuje, barakikuza,
jinsi ilikuwa wamejitokezea ndani ya nyumba mahala alikuwa Yesu, na watu wengi wakawa wanamzunguka.
bararaba barabura aho bamucisha,
Nao walipomleta ule mtu kiwete, wakakosa mahali pa kumpitisha.
baraca hariya barabura aho bamucisha, barazunguruka barabura aho bamucisha.
Wakajitahidi kuzunguka zunguka ili waone mahali ya kupenya, na wao wakapanda juu, wakaingia kwenye dari ya nyumba, kama vile anaweza kupanda kule kwenye dari.
Ba bagabo baca baraduga hejuru, bamucisha muri plafond. Nk'uko baduga hariya hejuru. Imana ihezagire bano bagabo bari bafise ukwizera, baravuga bati:
Mungu awabariki hawa wanaume, walikuwa na imani,
Iki kimuga cyacu kigahura na Yesu
walikuwa wanajua huyu kilemavu wetu akikutana na Yesu atapona,
kiratahana gukira, kiratahana igitangaza," kuko bari bazi yuko nta muntu yigeze ahura na Yesu ngo atahe uko yaje.
atapokea uponyaji. Walikuwa wameshaamini kwamba mtu hawezi akaonana na Yesu akarudia jinsi alivyokuja.
Bariruka, ngo bariruka bamucisha kuri plafond hejuru, baramumanura
Wakakimbia jinsi kule kwenye dari ya nyumba, wakamshushia chini katikati kwenye mstari, kwenye mviringo kwenye walikuwa Yesu alikuwa.
n'indani baramushikana hasi. Yesu arakiza uriya mugabo,
Yesu akamponya ule kilemavu,
aramubwira ati: "Ikorera ikirago cyawe ugende."
akamwambia chukua mkeka wako uende.
Umugabo yifatira umukeka wiwe aragenda.
Ule bwana akachukua mkeka wake akaenda, na wale wanaume nao wakaenda wazao wote.
Bariya bagabo baritahira. Igitangaza c'uriya mugabo kiba kirabonetse.
Muujiza wa ule bwana kilemavu ukawa umepatikana hapo.
Umurongo wa 12 uravuga ngo:
Mstari wa 12 unasema hivi, wao wakasema hivi,
maze ngo baravuga ngo: "Ntitwigeze tubona ibintu bisa gutyo, bimeze gutyo."
eti tulikuwa hatujawahi kuyaona mambo kama haya.
Ngo ntibigeze babona une chose pareille.
Walikuwa hawajaona miujiza kama yenye wameona hiyo siku.
Bantu b'Imana,
Watoto wa Mungu,
Yesu wacu arashoboye.
Yesu wetu anaweza.
Yesu arashoboye gukiza.
Anaweza kuponya.
Reka ndabashingira intahe gatonya.
Acha niwape ushuhuda kidogo.
Nibaza ko iyo ntahe bayibashingiye kuko ni umukristo ngaha mw'ishengero.
Ushuhuda huyo najua mmesha usikia kwa sababu ni Mkristo wa hapa kanisani.
Akiri muri Afurika
Alipokuwa Afrika
baramubwiye bati urwaye kanseri,
waliwahi kumwambia unaumwa kansa,
kandi by'ukuri yarumva ko yaragwaye aremvye.
naye akawa anajisikia kabisa kwamba anaumwa tena iko kwenye hali mbaya.
Akaja mu Rwanda. Mu Rwanda agiye gutangura peut-être bamubagaho yaragwaye kanseri cyangwa bamutanguza amachimiothérapie n'ibindi byose.
Akapita ndani ya nchi ya Rwanda, na kule Rwanda wakaanza kumhudumia kama mtu wa kansa.
Burya ikintu kimwe, Yesu ntabura ingene abigenza.
Lakini Yesu wetu hakose jinsi anavyoweza kufanya kitu.
Aho yashikiye
Mahali kwenye amefika pale,
baramubwira bati tugende gusenga, nubwo bimeze gute tujye gusenga.
wakamwambia twende kanisani ijapokuwa wewe unaumwa.
Bagiye mu ishengero gusenga.
Wakaenda kwa kanisa kuomba.
Umukozi w'Imana,
Mtumishi wa Mungu ndani ya hiyo kanisa akafunuliwa,
Imana iramuhishurira, aramubwira ati hano hantu hari umuntu arwaye kanseri
akamwambia eti kuna mtu anaumwa kansa hapa na amekuja kutafuta matibabu,
kandi waje kwivuza, ariko ndumva uno munsi
na mimi najisikia kwamba utapokea miujiza, utapokea uponyaji.
utahana igitangaza cyane, uratahana gukira. Baramusengera, aramubwira ati uzosubire kuja kwipimisha.
Wakamwombea na akamwambia urudie tena kwenye vipimo,
Sindakubwira ati ntuzokwipimishe kandi
sikukatalii usijipimishe,
uzoje kwipimisha
urudie mara nyingine kupimwa,
kugira ngo umutima wawe ureme by'ukuri, kandi uzoronke n'icyo ushinga intahe Imana. Ubone kumbura amafoto y'ubwa mbere niko novyita, urabe n'amafoto y'ubwa kabiri, urabe la différence entre ivyo bintu bibiri.
urudie kwenye vipimo ili uwe na uhakika wa kweli kwamba wewe umepona na uweze kuwa na ushuhuda, na waganga walinganishe wakati walikuwa wanakupima wakaona unaumwa na wakati huyu baada ya kuombewa.
Kumbura yari yaraciye muri échographie,
Inawezekana alikuwa ameshapitia kwenye vyombo vya kupimwa, alipokuwa anakuwa na kitu kilikuwa kimevimba,
agifise iyo tumeur, agifise ico kivyimba, hama aramubwira ati uzokongera uja muri échographie
akamwambia urudie mara nyingine kwenye vyombo vya wakupime kwa mganga
kugira ngo barabe uko bimeze.
ili redio iweze kuona hali ya sasa.
Agiye kwa muganga,
Akarudia kwa mganga,
abaganga baramubwira bati ni wewe wigeze kuza cyangwa n'undi muntu wigeze kuza?
wale waganga wakamuuliza, je, ni wewe umewahi kupimwa na vipimo hivi au ni mtu mwingine?
Ibyo twabonye ubwa mbere kandi atari byo tubona ubu.
Vipimo redio imetuonyesha kipindi kilichopita sivyo tunavyoona kwa sasa.
Habaye iki? Ni igiki cyabaye?
Nini katokea ili hali ibadilike hivi?
Haleluya.
Haleluya.
Baramupima, basanga kanseri yaragiye.
Wakamupima, wadaktari wakaona hana kansa tena.
Baramubaza ati habaye iki?
Wakamuuliza nini katokea, naye akamwambia Yesu akaniponya.
Ati ni Yesu yankijije. Ati uri sûre y'ivyo bintu uvuze?
Nao wakamwambia, je, una uhakika ya majibu unayotupatia?
Ati impamvu ndi sûre
Naye akamwambia ndiyo, nina uhakika kwa sababu hizi picha ziko hapa.
ni aya mafoto ari hano, iyi si mwe mwayimpimye,
Hii si nyinyi mkaipima,
iyindi na yo si mwe muyifashe.
na hii si nyinyi mnaipima hivi.
Iki rero ni cyo ari icyemezo
Hii ndio uhakika niko nao kwamba Yesu ameniponya.
ko Yesu ari Yesu yankijije. Abaganga bararengerwa,
Waganga wakashindwa kuelewa, na wakamwambia nenda zako.
baramubwira bati nutahe. Gushika kuri uno munota nta signe ya kanseri afise.
Mpaka leo hana dalili yoyote ya kansa.
Azi no hano muri Europe
Akaja huku Ulayani
ntarigera yumva n'umunsi n'umwe haba signe ya kanseri muri we canke,
na hajawahi kusikia mara nyingine dalili za ugonjwa wa kansa,
kuko amadouleur yagira ubwa mbere yari amadouleur umuntu adashobora kuexplica.
kwa sababu maumivu aliyokuwa nayo kabla ya kuingia ndani ya kanisa ile
Imana yacu ni Imana y'igitangaza.
yalikuwa ya ajabu, na Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
Navuze nti Yesu wacu aracyakora,
Na nimesema Yesu wetu angalika anatenda.
Ndabashingiye intahe kugira ngo burya intahe ziraza ngo zidukomeze,
Huu ni ushuhuda, ili kwa sababu ushuhuda unakuja ili ututie moyo,
zitwumvishe ko
ituelimishe kwamba Yesu wetu angalika anatenda, ili usijali maneno unayoambiwa,
Yesu wacu aracyashoboye. Ntiwite ku majambo y'abana b'abantu bavuga, ntiwite ku byo bariko baravuga muri kano kanya,
ili usijali maneno unasikia watu wanasema,
ubandanye uhamagara nka Bariteremayo,
lakini uzidi kuomba kama Bartolomayo,
ubandanye ukriya sifo nka Bariteremayo
ili uendelee kumulilia Mungu tena zaidi kama Bartolomayo mpaka uone muujiza wako,
gushika igitangaza cyawe kibonetse. Kuko bariko baragucecekesha ubu,
kwa sababu wanaokunyamazisha kwa sasa nao wanahitaji muujiza, nao wanahitaji msaada kutoka kwa Yesu ili nao waweze kusaidiwa.
nabo bakeneye ibitangaza, bakeneye ubufasha buva kuri Yesu kugira ngo bashobore gufashwa. Aracyakora na bugingo n'ubu.
Angalika anatenda mpaka saa hii.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Ndashaka dufate umwanya
Nataka tuchukue muda,
ngomba ndamuhamagara umurongozi wacu Papa Kite,
nataka nimuombe kiongozi wetu Kitee,
dufate umwanya wo gusengera Filomena.
tuchukue muda wa kumwombea dada yetu Filomena.
Filomena tumuzi nka Dorcas.
Filomena tunamjua kama Dorcas.
Ngo igi mbega ni Dorcas yapfuye akazuka, ni Paulo yamuzuye.
Ndiyo, ni Dorcas.
Ngo bavuze bati ntashobora gupfa.
Wamesema Dorcas hawezi kufa.
Umwe yazana impuzu yamushoneye, umwe yazana icyo yamuhaye, undi yazana iki.
Kila mtu alikuwa analeta vazi aliyemshonea, mwingine akaleta kitu amemupa.
Baravuga bati ntibishoboka.
Wakasema haiwezekani.
Bene data, ndabasubiriyemo, mu masengesho yacu harimo imbaraga.
Narudia mara nyingine, ndani ya maombi yetu kuna nguvu.
Igihe Paulo na Sila bari mu ibohero,
Kipindi Paulo na Sila walikuwa magerezani, kanisa limesimama likawaombea, likawaombea, likamuomba Mungu.
ishengero ryarahagurutse rirabasengera, rirabasengera, riringinga, maze iminyororo yari baboshe bari mu igereza,
Alafu pingu zilikuwa zinafunga magerezani,
iminyororo, imiryango y'igereza ngo iruguruka yonyine,
zile pingu zikajifungua zenyewe.
maze Paulo na Sila barasohoka.
Paulo na Sila wakatoka.
Haleluya!
Haleluya.
Iki ni ikitwereka ko amasengesho yacu,
Hii inatuonyesha kwamba maombi yetu
ntugaye isengesho ryawe,
usiyadharau.
nitwamusengera Imana yacu irakora igitangaza.
Tunapokuombea Mungu anatenda muujiza.
Filomena turacyamukeneye,
Filomena tungaliki tunamhitaji,
Imana yacu iracyakeneye kumukoresha,
na Mungu angaliki anahitaji kumtumikisha,
kandi aracyakeneye kuba umugisha ku bantu benshi nk'uko ari umugisha ku bantu benshi.
naye angaliki anataka kuendelea kuwa baraka kwa watu wengi kama jinsi alivyo.
Haleluya!
Haleluya.
Reka nk'ishengero twese hamwe tumusengere, kandi turazi ko Imana ikora igitangaza.
Sisi wote kanisa tusimame tumuombee.
Imana ibahezagire. Reka mpereze mikoro kiongozi wacu
Nipatie microphone kiongozi wetu
amusengere, natwe tumusengere uko twumva turongowe.
amuombee na sisi tumuombee jinsi tutakavyoongozwa.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Ndiyo, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Asante sana kwa neno la Mungu. Na kweli tuna imani ya kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Na ndiyo maana tutasimama ili tumwombee dada yetu Filomena, na tuko hata na mwingine Dieudonne naye ambaye yuko huko Umeå. Pia tutaendelea kuwaombea Mungu, sababu nilipouliza Francina naambia kwamba kweli tunaona kwamba Mungu anaendelea kutenda, na tuna imani ya kwamba Mungu ambaye tunayemuomba ataendelea kutenda, ambaye anawafufua wafu na kuwapa uhai. Mungu wetu ni wa ajabu. Na tuna imani ya kwamba Mungu ambaye aliweza kumupa mifupa, akachukua mifupa ikaipa nyama. Hezekia tunajua kwamba alikuwa muombaji, alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye kweli naye alikuwa ameoza, lakini aliweza kumpa uhai. Nasi tuna imani ya kwamba Mungu huyo huyo ataendelea kuwatendea miujiza. Basi kila mtu mahali ambapo yupo ajisikie kwamba tunajua kwamba tuna mwili wetu una viungo mbalimbali. Ningelikuomba wewe ambaye uko hapa, shika mguu, mwingine shika mkono, Mwingine shika kichwa, mwingine shika tumbo, mwingine shika sehemu ambapo unaona kwamba hapa ninaweza kupagusa, shika bavu. Kwa sababu tulipoongea na Filomena alisema kwamba mwili wake wote anasikia kwamba unauma na anajisikia kama vile magusa mwili wote, yaani kila sehemu kunauma. Sasa ndio maana ningeomba kila mtu aguse, achukue sehemu moja na weka kabisa mkazo hapo, uhakikishe kwamba Mungu ameingia ndani na akamponya. Vivyo hivyo tutaendelea kumwombea tena Dieudonne ambaye yuko hapo nyuma. Mungu aingie katika mishipa ya mwili, aingie katika moyo wake na aweze kumfufua, kwa sababu ni Mungu ambaye angali anatenda.
Mungu ni yule yule jana.
Mungu ni mwema. Oh, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, yu mwema sana.
Mungu yu mwema, yu mwema sana.
Haleluya,
Mungu yu mwema.
haleluya, haleluya.
Mungu yu mwema. Oh, Mungu yu mwema,
Mwema, yu mwema kwangu.
Oh, Mungu yu mwema. Yu mwema.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Mungu yu mwema, yu mwema. Oh, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema.
Haleluya, haleluya.
Oh, Mungu yu mwema, yu mwema sana.
Mungu yu mwema, yu mwema.
Tuombe basi, tuombe. Mtakatifu Bwana majeshi, kwa wakati kama na tuna imani ya kwamba wewe ni Mungu ungali unatenda.
Mungu wewe ni mwema. Mungu wewe ni mwema, mwenye nguvu na uwezo. Mungu unaweza.
Mungu hujafariki, Mungu hujawaacha walio wako.
Mungu halina neno linalokushinda.
Ndiyo maana kwa muda kama na huu tunasimama ili kuweka watumishi wako mikononi mwako, tunasimama kuweka wana wako mikononi mwako.
Tunakuja mbele yako Mungu, kama vile Mungu walivyokuwa wanabaki wanaombea Paulo na Sila, na sisi tunabaki mahali hapa tunamwombea kaka yetu na dada yetu Filomena na Dieudonne.
Wewe Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, hatujawahi hujawahi kutuacha, bali wewe ni ufufuo na uzima.
Mungu, unawaona mahali walipo, unaona mahali wanalala.
Ndiyo maana tunaendelea kuweka ndugu zetu walio wagonjwa. Filomena, tunajua ya kwamba kuna vitu unamtambua kwa kazi ambayo aliweza kutenda kwa ajili ya kanisa hili, kwa kazi ambayo ameweza kutenda tangu maisha yake.
Mungu, tunawaona kwamba wewe unabaki kuwa msaada kwetu. Tunaona wewe ni msaada kwao. Hali hii si jambo rahisi, kwa sababu wako mikononi ya madaktari, wana dawa na vyombo, redio mbalimbali, lakini Mungu hawajapona, hawajarudia nyumbani.
Inawezekana aliweza kuanguka sehemu moja, inawezekana aliweza kurudi imani sehemu moja na akakutenda dhambi, lakini kwa hiyo tunaomba Mungu kubali kwanza kusamehe, kwa sababu tuna imani ya kwamba walipokuletea wagonjwa, neno lako ambalo weza kusema uliwaambia ya kwamba mmesamehewa.
Ndio maana Mungu tunaona tuje kwako, kwa sababu wewe Mungu ndo una neno la mwisho.
Nami na imani ya kwamba kwa muda kama na huu utaendelea kumsamehe Filomena kwa yote ambayo ameweza kutenda, yakiwa ni mabaya, ikiwa ni kukwaza wanadamu, ikiwa ni kuhofiana na mwingine, mtu mwingine.
Wewe Mungu ndo ukifunga hakuna anayeweza kufungua, na ukifungua hakuna anayeweza kufunga. Mungu, tunaleta imani yetu, kwa sababu neno lako linasema kwamba mtakapoomba na imani na mlima mtawaambia uhame na utahama.
Mungu naomba kubali kumsamehe, kwa sababu sema ya kwamba usiposamehe nami sitakusamehe.
Na neno lako linasema kwamba mkiomba na imani jambo lolote mtaomba kwa jina la Yesu na litatendeka.
Nami tuna imani ya kwamba kwa neema, kwa huruma zako nyingi, naomba Mungu leta amani ndani yake, leta msamaha ndani yake.
Ndio maana Mungu tunakuja mbele yako, tunasema katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na uwezo na uponyaji, tunaamuru magonjwa haya yaondoke katika jina la Yesu.
Utakapomaliza kumsamehe, tunamwombea magonjwa ambayo yanamsumbua, yakiwa ni magonjwa ya kansa, yakiwa ni magonjwa ya kansa, ingia katika mwili wake wote, mahali ambapo magonjwa yamejificha, gusa, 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 kuanzia kwenye mguu hadi kwenye kichwa, tunaomba Mungu gusa, hata maombi hayaweza kufikia mahali ambapo analala, najisikia kwamba ameguswa, nasikia kwamba magonjwa ambayo yameondoka.
Tunaamuru Mungu maumivu wanaosikia Dieudonne na Defilo yaondoke katika jina la Yesu. Hiki kiwe kikomo cha kuumia hivi katika jina la Yesu, jina lenye nguvu na uwezo. Mungu umesema tukuomba katika jina lako
Yenye nguvu za magonjwa ambayo yanadhoofika, magonjwa ya kifua, magonjwa ya mwili wa kasi, magonjwa sijui ya aina gani ambayo hatuwezi kuyatambua, lakini wewe Mungu unayajua.
na Mungu atatenda, na Mungu atasikia, na Mungu atafanya kazi. Tunasema katika jina la Yesu, jina lenye uwezo, tunaomba, tunawaombea Mungu aponye, Mungu waamshe katika vile vitanda, katika jina la Yesu.
Magonjwa ya vivimbe ndani ya tumbo, magonjwa mengine ya mafigo, Mungu tunaomba kubali kuyatekeza, kubali kuyatekeza. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba yataendelea kuishi kupitia jina lako Yesu. Pata uponyaji mahali ambapo unalala, pata uponyaji mahali ambapo unalala.
Hii iwe mwisho. Tunaomba Mungu waamshe mahali wapo tangia saa hii, Mungu waamuke, wajisikie wanaweza kujitingisa, Anaweza kuinama na kuinuka katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo Mungu, kubali mwili huu ambao umeweza kudhoofika, mwili ambao unajisikia kwamba unauma mahali popote. Tunaomba ya kwamba utamgusa mkono wako si mfupi usifike mahali ambapo analala, nasikia kwamba nguvu, nguvu, nguvu kutoka kwako unakata kamba za ibilisi, nguvu za giza
Mungu tunaomba tutendee muujiza huyu, na sisi tutasema kwamba wewe umetenda, na sisi tutaendelea kuambia na wengine kwamba kuna jina na kuna ukimbilio ambayo unalinda, ambayo una uwezo.
Ewe Mungu tena, ewe shetani, kubali kutingika. Wakati huu tuna imani ya kwamba unaendelea kuita kubali kuachilia, achilia, achilia, achilia wana wa Mungu wapate achilia wana wa Mungu wapate amani.
Maana Mungu Baba, tutawaambia nao wataona, tutawaambia wengine nao watasikia. Naamini na wagonjwa nao hawatasahau haya, na wataambia wengine kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo.
Sehemu ya miili yetu sio nafasi yako. Ewe shetani, kubali kuondoka, kwa sababu mahali hapo ni mahali patakatifu, mahali pa wana wa Mungu.
Jina lako litatukuzwa, jina lako litaabudiwa mahali mbalimbali kwa sababu ya hili ombi na hiki muujiza tunauomba katika jina la Yesu.
Kwa maana tuna imani ya kwamba umepewa funguo za kuweza, umepewa funguo za kuweza kufanya mema. Ndiyo maana tunasimama kwa wakati huu.
Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyelala, tunakuamini, tunakuamini.
Ewe magonjwa, toweka, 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 toweka.
Una uwezo wa kutujibia, una uwezo wa kuwaponya kaka yetu na dada zetu, una uwezo wa kuwafariji na kufariji ndugu na jamaa na marafiki.
Asante kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ni ufufuo na uzima, utamuponya, utamsaidia. Tunamuweka ndugu yetu Dieudonne, kubali kuingia ndani ya mwili wake. Yesu Kristo, gusa mwili wake, moyo wake ambao unasumbuliwa, gusa kwenye kichwa, operation ambayo ameweza kufanyiwa.
Watu tuna huzuni Mungu, kwa sababu hiyo tunaomba Mungu tukumbuke, utufute machozi katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini.
Mungu, tenda operation ambayo ni ya kweli na haki, ila ikisema ya kwamba umemgusa mahali hapo.
Amen.
Tuna imani ya kwamba mahali ambapo waganga wanaonekana kwamba wameshindwa, na ni hapo ndio unaanzia.
Amen.
Mungu, na imani ya kwamba utamgusa. Mungu, na imani ya kwamba utamgusa. Kubali kutenda miujiza, tenda miujiza, kata kamba ya magonjwa ambayo inamsumbua ndugu yetu Dieudonne. Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye utaendelea kumsaidia. Magonjwa ambayo yamejificha ndani ya mwili wake, tunaomba, tuna imani ya kwamba utaendelea kumponya na utaendelea kumfufua katika wafu, na ili siku moja asimame mahali hapa na kulitukuza jina lako na kusema haleluya, jina la Bwana lisifiwe, jina la Bwana libarikiwe, nimepona. Kama jinsi wewe Yesu Kristo ulipowaponya wagonjwa, uliwaambia nenda katika mahekalu yenu na mkamtukuze Mungu. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba nao tutawaona siku moja wakikutukuza, tukicheza pamoja, tukiruka na kufurahi na kusema ya kwamba asante kwa sababu tumepona, asante kwa sababu Yesu ametenda miujiza. Asante Mungu, tuna imani ya kwamba kwa siku hii, tuna imani ya kwamba utamtendea, utawatendea ndugu zetu walio wagonjwa, utawagusa na kuweza kuwapa miaka zaidi ili wapate kulitukuza jina lako pamoja nasi. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo. Shetani, ondoka, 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 kwa sababu sehemu hii ni sehemu takatifu. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunapitia ule ufunguo ambao umeweza kutupa wa kufunga nguvu za giza. Tunafunga milango, tunafunga madirisha mahali ambapo zinatupenyeza kuingia ndani ya miili yetu, tukiamini ya kwamba Mungu umetenda miujiza.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.